Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa.
Majibu yanasemaje?
Majibu yanasema sina tatizo la kufanyiwa operation.
Ehe.
Hapa wakagundua kwamba labda nilikuwa na koa koa.
Ulikuwa na manake utumbo uko vizuri.
Utumbo uko vizuri, swala la operation halipo tena.
Na hakuna tundu tena.
Hakuna kitu. Wakasema sasa wewe kwa sababu ulikuwa na koa koa kwa sababu ya mbavu kubanwa na mapafu, sasa nenda ukafanye check up ya TB. Nikaenda kufanya check up ya TB. Majibu yake haya hapa kwamba sina tatizo, sina dosari.
Hakuna tatizo lolote.
Kwa hiyo
Hapana, hapana, hapana. Hebu nyanyuka kwenye kiti, nyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo.
Poza magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
That he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Muhuri wa bluu.
Yes.
Sema amina ya radi.
Amen.
Muhuri wa bluu.
Yes.
Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 4 na mstari wa 11, ninaomba tusome.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 4 na mstari wa 11, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu
Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu
kupokea utukufu na heshima
kupokea utukufu na heshima na uweza,
na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote,
kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote,
na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako,
na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwapo,
navyo vikaumbwa,
na vyenyewe vikaumbwa.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amina sana.
Muhuri wa bluu.
Yes.
Rangi ya bluu kibibilia inaitwa rangi ya samawi.
Amen. Amen. Yes.
Kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 10.
Kitabu cha Kutoka sura 24 na mstari wa 10, ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Wakamwona Mungu wa Israeli chini ya miguu yake, palikuwa na kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake.
Ehe. Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amen.
Musa anafunuliwa uwepo wa Mungu ambao ulitanda na wingu la bluu linalowakilisha rangi ya bluu, rangi ya samawi, rangi inayowakilisha mapenzi ya Mungu.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yeah. Amina. Amen. Yes.
Kutoka 26 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 4.
Kitabu cha Kutoka sura 26 kuanzia mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Yesu. Kisha fanya hiyo maskani iwe na mapazia 10.
Fanya maskani itakuwa na mapazia 10,
Ifanye ya nguo ya kitani nzuri ya kusokota,
iwe ni nguo ya kitani nzuri ya kusokota,
pamoja na nyuzi za rangi ya samawi.
ambayo itakuwa na nyuzi za rangi ya samawi. Hapo hapo wataendelea kusoma.
Yes. Amen.
Na umefikia mstari wa ngapi?
Mstari huo wa kwanza.
Kwa sababu ya kuokoa wakati, unasoma mpaka mstari wa 4 kama umeshika Biblia yako.
Yes. Yes.
Haya ni maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu Alimpa Musa kuhusu kutengeneza maskani ya Mwenyezi Mungu, ambapo madhabahu ilishonewa mapazia, na pazia zilipaswa ziwe za rangi ya bluu, samawi, ili kuwakilisha uwepo wa Mungu kupitia madhabahu, kama vile walivyomuona mbinguni akiwa amezungukwa na wingu la bluu mpaka mahali alikuwa ameweka miguu yake.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Amina. Yes. Yes.
Ndio maana walipotaka kujenga madhabahu kwa rangi ya kiwakilishi, ilipaswa iwe rangi ya bluu ili kuwakilisha uwepo wa Mungu au mapenzi ya Mungu.
Amen. Yes. Amen. Amina. Amen.
Na unaona kwamba sura ya 25 na mstari wa 4.
Yes.
Kutoka sura 25 na mstari wa 4 ninasoma kwa jina la Yesu.
Tusome. Soma.
Na nyuzi za rangi ya samawi.
Na nyuzi za rangi ya samawi. Endelea. Endelea.
Na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi
Rangi ya zambarau, rangi nyekundu, na nguo za kitani safi
na singa za mbuzi.
Yes.
na singa za mbuzi.
Yes.
Kwa rangi ya bluu inawakilisha mapenzi ya Mungu.
Yes. Amina.
Mapenzi ya Mungu ni nini?
Yes.
Yale yaliyoko ndani ya moyo wa Mungu
Amen.
yanayomfurahisha
Yes. Yes.
anapoyaona yakifanyika kwa mtu aliyemkusudia.
Amen. Amina.
Maana yake nini?
Yes.
Mungu hakutuleta kwa ajili yetu wala kwa ajili ya wazazi wetu.
Hapana. Hapana.
Ametuleta kwa ajili ya mapenzi yake.
Amen.
Yaani haupo duniani kwa kutaka wewe, umekuwepo kwa sababu ya kutaka kwake.
Hapana. Amen.
Na kwa sababu upo kwa sababu ya kutaka kwake, anafurahishwa ukijua unachostahili kufanya duniani ili aendelee kutukuzwa kwa sababu za wewe kuwepo duniani.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Amina. Amen.
Sasa watu wengi sana hawafahamu ni kwa nini wapo duniani.
Yes.
Umezaliwa mweusi, Mungu ana maana kwa nini amekufanya uwe na rangi nyeusi.
Yes. Amen.
Umezaliwa mfupi, usiende kutafuta kujiongeza uwe mrefu.
Yes. Hapana.
Ana maana ya kukuleta na kimo hicho.
Amen.
Kuna mahali watu hawawezi kupita, ndio maana amekuleta wewe ili kwa kimo chako uweze kupita.
Hey. Yes.
Kwa sababu ni heri ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko wenye kuzitegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Ngamia ni mkubwa sana.
Yes.
Kupita kwenye tundu la sindano ni kitu ambacho hakiwezekani.
Haiwezekani.
Sema amina ya raha.
Amina.
Sema tena amina ya raha.
Amen.
Manake we sindano imetengenezwa kupita kwa makusudi ya kupita kwenye tundu ambalo ngamia hawezi kufanya nini?
Yes. Yes.
Hawezi kupita. Kwa kila mtu afanye kazi kwenye eneo la kwake aliloitiwa.
Amen. La kwake. Yes. Amina.
Umekuja mrefu, kuna mahali wafupi hawafiki.
Yes. Amina.
Hapo ndiko Mungu amekuleta ili uweze kupita pale na kufiti kwenye eneo ambalo mtu mfupi hawezi kufiti.
Amen. Amen.
Sasa wewe kuamua kujibadilisha rangi, ulikuwa na rangi nyeusi, ukaamua kujikarabati
Yes. Hapo.
uwe mweupe, unamkosoa nani?
Mungu.
Mungu.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu haviwezi kutokea kwenye maisha yako kwa sababu malaika ametumwa kwenda Kibosho, kwenda Marangu.
Amen. Yes. Amen.
Kwa mtu mmoja anaitwa Ana, mfupi,
Yes. Yes.
mweusi.
Amen.
Malaika wanatua, wanakuta ulishaji karabati ni mweupe.
Yes. Tayari.
Nasema Bwana, hatujamuona,
Hapo hapo.
hatujamkuta.
Yes.
Kitu gani ambacho nataka uone?
Mungu ana maana yake kukufanya utoke kama ulivyo.
Yes.
Usijiongezee vitu. Kwa sababu yeye ndiye amekufanya utoke hivyo kwa mapenzi Yake.
ya kwake.
Anafurahishwa ukiwa hivyo.
Amen.
Na amemwandaa mtu wa aina yako.
Yes.
Unaelewa?
Naelewa.
Sasa yule mtu wa aina yako akikukuta umejiongeza, anakusahau.
Yes. Kabisa kabisa.
Hauna vigezo vile ambavyo Mungu amemwekea moyoni mwake.
Yes. Amen.
Kwa sababu kuna mapenzi ya Mungu na kuna mapenzi yetu wanadamu.
Amen.
Mungu akitaka nifanye jambo fulani ananiwekea hiyo passion ndani ya moyo wangu.
Amina.
Naanza kupenda kitu cha aina hiyo ndani yangu.
Yes. Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Kwa hiyo katika kuchagua kwangu nikikuta mtu aliyejikarabati amejizidishia, sio huyo.
Yes.
Kuna namna nataka.
Amen.
Muhuri wa blue.
Yes.
Muhuri wa blue.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 8 na mstari wa kwanza, naomba tusome.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 8 na mstari wa kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu. Hata alipofungua muhuri wa saba, kukawa kimya mbinguni.
Alipofungua muhuri wa ngapi?
Wa saba.
Wa saba. Lazima kwanza uelewe.
Amen.
Kuna muhuri uliofungwa.
Amen.
Kuna muhuri uliofunguliwa.
Amina. Yes.
Muhuri
Yes.
ni idhinisho.
Amen. Yes.
Maamuzi ya mwisho.
Amen.
Kibali. Sema amina ya raha.
Amina.
Hatima.
Amen.
Kwamba huyu mtu amekamilika anapozaliwa.
Yes. Amen.
Mbinguni siku zako ziliamriwa kabla hujazaliwa.
Yes. Amina.
Kwa Mungu aliandika faili lako alafu akalitia nini? Muhuri.
Amen.
Kwamba huyu mtu ataanza hivi, ataanza kama mtumwa.
Yes.
Lakini atamaliza kama mfalme.
Amen.
Atazaliwa kama maskini, na kwenye familia ya watu maskini, lakini ndani yake nimempa nguvu za kuanza na za kumaliza, ambazo zina uwezo wa kubadilisha ukoo wake na familia yake.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Kutoka kwenye hali ya umaskini na kwenda kwenye hali ya utajiri.
Amina.
Kutoka kwenye hali ya aibu, na kwenda kwenye daraja la heshima.
Yes. Amen.
Kuheshimisha familia.
Amina.
Alafu akatia nini? Muhuri.
Yes.
Ni nani anayestahili kukifungua kitabu chako na kuzifungua mihuri zake?
Yes. Amen. Yes. Amina.
Anastahili mwana kondoo.
Ndio.
Kwa kuwa alichinjwa, akamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila, na lugha, na jamaa.
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes.
Akawafanya kwa makusudi yake, kwa mapenzi yake, akawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu.
Hey. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Kufanywa kuwa mfalme manake ni kutoka katika hali ya kutawaliwa na kwenda kutawala.
Hey. Amen. Amina.
Kufanywa kuhani ni kutoka kwenye hali ya kuongozwa, kusalishwa, kutumikishwa na shetani, kufika mahali kwa kuzifunuliwa mambo ya kikuhani na kuanza kuwasiliana na Mungu wewe mwenyewe.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amina.
Kumfanya Mungu awe rafiki yako.
Amen.
Kumfanya Mungu aweze kuwa karibu yako.
Amen.
Kumfanya Mungu aweze kuyatimiza aliyoamuru kwenye kitabu cha hatima yako.
Yes. Yes. Amina.
Kwa hiyo umewafanya kuwa wafalme, wanatawala.
Ndio. Yes.
Kuwafanya kuwa makuhani ni watu wana upatanisho na Mungu.
Amen. Amen.
Nao wanamiliki juu ya nini?
Yes. Ya nchi.
Ya nchi.
Amina.
Ili upate uhalali wa kumiliki juu ya nchi, lazima muhuri wako ufunguliwe.
Yes. Amen. Yes.
Imani isipokuwa na matendo, imekufa nafsini mwake.
Amen.
Hilo ni jambo la kwanza.
Amina. Yes.
Jambo la pili ni kuaminika.
Yes. Amen.
Tunza.
Uaminifu wako mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Mungu hatumii mtu ambaye hana uhakika naye.
Amina.
Yesu ametanda kwenye hili anga. Popote ulikozama, tope la umaskini, tope la makaburini, kule walikokuzamisha kwenye magonjwa, kule walikokuzamisha kwenye mauti, Yesu anakuchomoa. Njoo.
Karibu.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa Rose Makenya. Nilikuwa nina tatizo la presha ya kupanda.
Na presha imekusumbua kwa muda gani?
Imenisumbua tangu 1996 nilipojifungua mtoto wangu wa kwanza.
Sawa.
Lakini nimekuja kupona hapa Ngomeni. Presha yangu ilikuwa nikifika hospitalini pia wananishangaa kwamba nimefikaje. Ilikuwa iko juu sana.
Lakini baada ya maombi umepona.
Nimeenda kupima leo nimepona.
Presha hakuna kabisa.
Presha hakuna. Pamoja na hapo pia nilikuwa na tatizo la sukari.
Na sukari pia ilikuwa inakusumbua.
Sukari ilikuwa inanisumbua.
Ilikuwa inafika ngapi ukipima?
Ilikuwa inafika 30.
Toka mwaka gani?
Toka yani mpaka kuja kupima kugundulika 30 ni 2020.
Sawa.
Mpaka imefika hii 2021 kwenye haya maombi. Maombi ya siku 21 ya Januari nilishindwa kufunga kwa sababu nilikuwa nikifunga lazima nitaishia hospitali.
Baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Nimepona leo, nimeenda kupima.
Iko ngapi?
Inasoma 5.6.
Iko nomo kabisa.
5.6.
Wewe ungekuwa unaona kwenye TV yako ungenyanyuka kwenye kiti. Hebu mrudishie Yesu utukufu kwa makofi mazito. Ongeza tena na vigelegele vikubwa. Iko 5.6.
5.6. Nimeenda kupima leo.
Nomo kabisa.
Ndio.
Napenda naitwa Noela Frank kutoka na shuhuda moja.
Unaitwa nani? Una shuhuda ngapi?
Napenda kumshukuru Mungu kupitia maombi.
Ndio.
Na nilikuwa nafuatilia YouTube tu. Nilikuwa na shida kupata mtoto wa kiume, lakini kupitia maombi ya Kuhani Musa nilikuwa nafuatilia vipindi vyake Jumanne, Ijumaa na Jumapili.
Sawa. Ukawa sasa unafuatilia baada ya kujiungamanisha na maombi, nini Yesu amefanya?
Nikapata mtoto wa kuhani akanitokea kwenye ndoto, akanishika tumbo langu, akaniambia utapata mtoto wa kiume.
Sawa.
Na mimi ndo nikapata huyo huyo ndo
Uko tena ikuona kutoke. Ruka juu sema
Kwamba unafuatilia tu kwenye YouTube.
Ndio, kwenye YouTube.
Haujawahi kukanyaga Ngomeni.
Nilishawahi kufika.
Lakini bado uko unafuatilia kwenye YouTube.
Ndio.
Na ulikuwa unataka upate mtoto wa kiume.
Ndio.
Kakutokea kwenye ndoto.
Ndio.
Akakwambia pokea mtoto wa kiume.
Akaniambia utazaa mtoto wa kiume.
Na kweli ukapokea ujauzito.
Na kweli nikapokea ujauzito nikapata mtoto wa kiume.
Na wewe
Yesu akutokee na wewe popote pale ulipo. Aguse maisha yako na jambo lipya lizaliwe kwenye maisha yako.
Amina.
Mimi nina shuhuda mbili.
Unaitwa nani?
Naitwa Lilian Ngowo.
Ushuhuda wa kwanza.
Ushuhuda wa kwanza, nilipigiwa simu baada ya tamasha la watoto. Siku ya tamasha la watoto kwamba baba yangu anaumwa na amelazwa hospitali.
Tamasha la watoto
lililofanyika mwezi uliopita.
Maombi ya wanafunzi.
Maombi ya wanafunzi. Nikapigiwa simu kwamba baba yangu hali yake ni mbaya, anaharisha damu.
Sawa.
Baada ya kufuatilia kesi aliyokuwa anadaiana na ndugu yake ya shamba.
Ndio.
Nilipotoka kwenye tamasha, kwenye maombi ya wanafunzi, nikaenda nikaonana na kuhani.
kwenye maombi ya wanafunzi,
Baada ya kuonana na kuhani aliniambia kuna roho ya mauti. Na hivyo kesho yake Jumapili nipande gari nielekee mkoani kwa ajili ya kumwombea.
Sawa. Sasa baada ya kufuatia maelekezo,
baada ya kufika kule Kilimanjaro, Jumapili, Jumatatu asubuhi nikaenda hospitali. Baba yangu ni mtu ambaye haamini maombi, lakini nikamwambia nimekuja kwa ajili ya kukuombea.
Sawa.
Akaniambia niko tayari. Nikamwambia hautakaa mpaka Ijumaa.
Sawa. Sasa baada ya maombi nini Yesu amefanya?
Baada ya kumwombea siku ya kwanza, siku ya pili, Jumatano akaruhusiwa akatoka.
Kapona kabisa.
Akapona kabisa, haonekani ugonjwa.
Makofi tena mazito na vigelegele vingi kwa Yesu hapo ulipo.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina anaitwa Rehema Salum.
Una shuhuda ngapi?
Mbili.
Wa kwanza.
Wa kwanza nimefunguliwa Ijumaa kwenye ibada ya mafuta nilikuwa nipo kwenye period miaka 3 kwa mfululizo.
Damu inatoka mfululizo. Miaka 3.
Miaka 3, na kila wiki nilikuwa mtu wa kuongezwa damu.
Kwamba damu inaisha mwilini.
Lakini wiki inamaliza sijaongezwa damu na damu imekwama.
Baada ya maombi damu imekata. Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine kubwa. Shuhuda pili.
Ya pili kwa mwanangu huyo hapa, naye alikuwa anatoka damu kwenye kitovu tokea nimejifungua miaka 3.
Miaka 3.
Mimi natoka na yeye inatoka, imekwama na mimi imekwama, wote kwa pamoja.
Kwamba tatizo la damu manake ilikuwa inasumbua, linasumbua kwako na kwa mtoto. Mtoto naye alikuwa anaishiwa damu.
Naye alikuwa shida, lakini ilikuwa inatoka Kwenye kitovu.
Ila damu ilikuwa inatoka kwenye kitovu. Baada ya maombi kwako damu imekata na kwa mtoto imekata.
Hiyo hiyo Ijumaa kuamkia Jumamosi yeye imekata.
Siku hiyo ibada moja tu. Nyanyua tena mikono yako juu, piga makofi mengi, ongeza tena amina nyingine kubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Mimi naitwa Godwin Matei Kulaya.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nilikuwa na tatizo la kiuchumi. Nimehangaika sana miaka kadhaa hapo nyuma.
Uchumi ulikuwa vibaya.
Ulikuwa mbaya sana.
Sawa.
Mwaka jana mwezi wa 11 Kuhani Musa alinitokea kwenye ndoto usiku.
Sawa.
Akanigusa bega akaniambia, najua hauna chochote cha kunipa sasa hivi. Mimi naingia hostel hapa naenda kupata chochote. Na kutamkia kwamba kuanzia sasa utapata fedha. Na hakika kweli nimepata fedha, nimejenga nyumba na sasa hivi nimevuta umeme na maji.
Hapana, unapokaa kuna uko na feri, inuka kwenye kiti chako, piga makofi mazito, ongeza tena vigelegele vikubwa. Hali ya uchumi ilikuwa ni mbaya kwa miaka mingi.
sana Miaka mingi.
Unaona kwenye ndoto baada ya maombi kuhani anakutokea.
Kwani akanigusa bega akanitokea. Sijaweka nyaga kwenye kanisa hili.
Hujai kufika.
Ndio leo mara ya kwanza, jana ndio nimekuja.
Ngoja. Yaani hujawahi kufika kanisani.
Leo ndio mara ya kwanza.
Ulimfahamuje kama ndio Kuhani Musa?
Kwenye Jehova Jireh TV.
Jehova Jireh TV.
Niko Manyara.
Uko wapi?
Manyara ndio unafuatilia kule.
Manyara Arusha. Yesu anatua Manyara. Hatue paka kijijini kwako. Hatue paka kwenye familia yako. Ndio sema njoo. Hey!
Akakutokea Manyara.
Akanitokea Manyara.
Akakugusa bega.
Akanigusa bega. Akaniambia najua una chochote.
Ndio.
Niko naingia kwenye kantini hapa, lakini najua kuanzia sasa utapata fedha.
Baada ya hapo
Baada ya hapo uchumi umefunguka.
Umejenga nyumba.
Nikajenga nyumba.
Umevuta na umeme.
Nimevuta na umeme na maji. Hivi sasa nimemwambia mke wangu, twende kwenye ngome ya Yesu tukatoe ushuhuda.
Na mmekuja naye?
Nimekuja naye, yuko pale.
Yuko wapi?
Yuko hapo.
Muite, muite.
Beatrice Njao.
Ay, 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 Yesu ameenda mpaka Manyara. Atashindwaje kuja kwako mwanangomeni? Hebu nyanyuka kwenye kiti, nyanyuka kwenye kiti. Piga, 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 piga yale makofi yenye ujazo. Ongeza tena amina kubwa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa.
Mwaka huu mwezi wa 4 mwishoni nimeanza kupata tatizo la kuumwa mbavu, ndani pakawa panauma, nikaingia na kukohoa. Ikabidi ndugu zangu wakanipeleka hospitali.
Ndio.
Hospitali wakanifanyia check up. Baada ya hapo wakaona wanipige x-ray sehemu ya mbavu inayouma.
Ndio.
Hiyo x-ray majibu yake ikaonekana kwamba utumbo ulitoka ndani, kuna na tundu ukapenya ukaja ukabanwa na mbavu. Kaja hapa kwa Kuhani Musa, baba akanipiga dozi akaniombea. Nikatumia kwa muda siku 10. Baada ya hapo kutumia siku 10 nikaenda tena kufanya check up.
Ndio.
Majibu ya check up haya.
Hey! Majibu yanasemaje?
Majibu yanasema sina tatizo la kufanyia operation. Hapa wakagundua kwamba labda nilikuwa na koa koa.
Ulikuwa na koa. Manake utumbo uko vizuri.
Utumbo uko vizuri, swala la operation halipo tena.
Na hakuna tundu tena.
Hakuna kitu.
Wakasema sasa wewe kwa sababu ulikuwa unakohoa kohoa kwa sababu ya mbavu kubanwa na mapafu, sasa nenda ukafanye check up ya TB. Nikaenda kufanya check up ya TB. Majibu yake haya hapa kwamba sina tatizo, sina
Hakuna tatizo lolote. Hapana, hapana, hapana. Hebu nyanyuka kwenye kiti, nyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo.
Poza magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.